Rais William Ruto yuko Addis Ababa nchini Ethiopia kama njia moja ya kumpigia debe aliyekuwa Waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC. Ruto aliwasili mjini Addis Ababa Jumatano jioni akitokea Juba, Sudan Kusini, ambako alifanya ziara rasmi ya siku moja. Rais Ruto alipokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed. Kama sehemu ya ushiriki wa rais mjini Addis Ababa, Ruto Alhamisi alifanya mkutano na wanadiplomasia katika bara la Afrika lenye makao yake nchini Ethiopia. Ingawa rais hakuweka wazi ajenda yake kwa Raila Odinga, inaeleweka kwamba alitumia fursa hiyo kushawishi viongozi kadhaa wa Afrika kuunga azma ya Odinga kuwania wenyekiti wa AUC.
It is the reason why we sponsored the resolution for these organizations, African institutions, to be recognized as having the approval of Africa Union and all our countries.
Raila, ambaye pia alihudhuria kikao hicho Alhamisi asubuhi, yuko Addis Ababa kwa ajili ya shughuli kadhaa ikiwa ni pamoja na kuzindua kampeni zake za barani Afrika ya kuwania kiti hicho.
Sovereignty and unity. In my view, those two things should not be competing. They are complementary. And if we find a way of dealing with that issue, AU will be able to work for the people of the continent.
Uzinduzi huo utafanyika kesho Ijumaa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.